Asante sana watazamaji wetu wa Ukuu wa Afrika, chaneli yetu pendwa kabisa. Jina langu naitwa Nico, nami ni African Boy, nipo na Mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu.
Mm.
Mwalimu, karibu sana kwa mara nyingine tena.
Asante sana.
Leo umekuja na kinywaji bwana.
Yeah.
Ni maji nini?
Niwe hamna dawa hii.
Ni dawa gani?
Hii.
Unapiga koki ni?
Hamna, ni mchanganyiko wa tangawizi, vitunguu swaumu, malimao, lakini pia vile vile na asali kidogo. Si unajua tena. Kwa ajili ya hivyo afya kidogo.
Afya. Au sio? Lakini si hospitali zipo?
Hapana, mimi si muumini sana.
Piga zako chemical nini? Dakika mbili tu.
Hapana, mimi sio muumini sana wa hizo za hospitali. Kwa sababu najua sisi huku tunachokosea tunakula dawa kama chakula wakati tunatakiwa tule chakula kama dawa.
Yeah. Ha?
Ndicho tunachokikosea. Kwa hiyo sasa mtu wakuta makemiko kama soda sana, kunywa soda lakini sio kila siku alafu Ndio hivyo, hata hii ni chungu yenyewe pia, lakini uchungu wake ndio dawa yenyewe.
Lakini mizizi ni michungu mzee. Aise? Okay.
Unaniambiaje sasa leo?
Tuachane na hayo kwanza.
Ehe.
Tunataka tuwazungumzie wazee wa faida.
Mm, mm.
Hawa manyamela wa mjini.
Yeah.
Ya, tunasikia kwamba viongozi baadhi wa mataifa ya Ulaya huko bana imeinua mashtaka kwa ajili ya kumlaumu Benjamin Netanyahu, waziri mkuu wa Israel, kwamba anafanya mauaji kule Gaza.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Na ukizingatia mataifa ya Ulaya ndiyo yanasupport sana nini umoja wa NATO.
Mhm. Mhm.
Sasa hawa ni mataifa gani hawa? Mbona kama vile wanajitafutia balaa?
Mm. Hii dunia bila kuishi bila unafiki ni jambo ambalo haliwezekaniki.
Yeah.
Basi bwana Niko, tambua ya kuwa unafiki ndio unaongoza hii dunia. Tumeona kwanza mtu kama Ujerumani, mtu kama India, hawa watu kama Uingereza, Faransa, hawa ndio walikuwa watu wa kwanza kabisa kumsapoti nani? Kumsapoti Myahudi katika operation ambayo aliwadanganya kuwa anaenda kudili na wazee wa Gaza, kwa sababu wale wazee wa Gaza ni maharamia wale. Kwa hiyo unaona, kwa uongo huo wakamwamini, na baada ya kumwamini kwa uongo huo wakasema basi wewe mbele mbele yao, ya mbele daima, nyuma mwiko. Na mtu wa kwanza kabisa alikuwa ni Marekani katika kumsapoti nani? Myahudi, ambaye Myahudi amedai kuwa anataka afanye hiyo operesheni yake ya kuondoa hawa nini, hawa wazee wa Gaza, kwa sababu wazee wa Gaza ni maharamia, kwa sababu wazee wa Gaza ni manyang'au, kwa sababu wazee wa Gaza ni kikundi cha wahuni, kikundi cha wabakaji, kikundi cha walawiti, majina yote mabaya wamempa. Unajua wakwambia mbwa au nyani ukitaka kumuua mpe jina baya.
Mpe jina baya.
Kwa haya majina yote mabaya wakapewa wanani? Wazee wa Gaza. Kwa hiyo wakaanza kusupport, lakini kadri vita vinavyozidi kwenda au kadri operation inavyozidi kuendelea, wanakuja kugundua kuwa kuna mambo hayaendi sawa. Wanakuja kugundua kuwa kuna ukiukwaji mkubwa sana wa haki za binadamu pale Gaza. Wanakuja kugundua kuwa kuna mauaji makubwa sana ya raia wasiokuwa na hatia pale Gaza. Sasa ukiangalia kwa mfano taifa lililoongea au taifa ambalo lime ongea hilo jambo ni Italy.
Italy.
Lakini Italy kuna yule mwanamama waziri mkuu yule anaitwa nani, si jina lake nimemsahau kidogo. Yule mwanamama ana misimamo yule, kwa sababu yule mwanamama hata alimwambia nani, Emmanuel Macron, yani alikuwa anamwambia wazi, anampa za uso yule rais wa Ufaransa. Kwa hiyo unaona huyu mwanamama sasa ndio amesema au ndio amedai kuwa Netanyahu huyu ni muuaji. Umeelewa? Huyu ni waziri mkuu wa wapi? Wa Italy, huyu mwanamama ndio amesema Netanyahu huyu ni jambazi kama majambazi wengine.
Italy, yeah.
Kwa sababu ukumbuke bwana Niko, pale Gaza pale maeneo yote yale ya pale Gaza yana mushkeli. Na hii hawa Wayahudi ndo waliwaambia Wapalestina wa pale wahamie upande wa mji unaitwa Rafah, ambapo kule ndio safe zone katika kuliko maeneo mengine yote. Kwa hiyo wakimbizi 1,400,000 wakatoka pale wakahamia huko Rafah. Haya, tumeenda tumeingia kwenye mwezi wa 5 wa vita. Huyu tena Myahudi anasema naenda kufanya operation wapi? Kule Rafah, sehemu ambayo ndio safe zone kwa Wapalestina wa pale.
Rafah.
Sasa ndio maana unaona, ukumbuka anaposema anaenda kufanya Operation Rafah huku Khan Yunus huku hajafanikiwa operation yake. Huku Khan Yunus wazee wa Gaza wamempeleka sio kidogo. Wazee wa Gaza wamempeleka, yani unaambiwa vijana wao wamekufa. Na ni ajabu kweli, muona mtoto wa nini wa Benjamin Netanyahu anakula raha huko Miami. Yuko yani anakula raha, wanaita Miami kule, Miami Marekani kule.
Marekani.
Lakini vijana wenzake wa umri wake ndio hawa wanauawa huko, wanachinjwa huko na Hamas. Alafu hawa askari wa Israeli ndio waliolalamika, sio mimi naongea. Askari wa Israeli ndio walilalamika kuwa inakuwaje sisi tuko vitani lakini mtoto wa waziri mkuu yuko Marekani anakula raha, kwa nini asije? Ndio kile nilichokuwa nakuambia kipindi kile, unaniambia wewe unaanza kuongea vibaya juu ya taifa teule la Mungu. Ndio kile nikwambia kuwa huyu Netanyahu angepeleka mtoto wake vitani akapigwa shaba, ndio angejua uchungu wa vita huko namna gani. Lakini anaendaga tu kuwatia moyo watoto wa wenzake kuwa msijali, hata mkifa mnafia uzalendo. Kwa mtoto wake yeye hafii uzalendo.
Lakini kuna ndugu yake alishawahi kupigwa shaba hapo Uganda.
Sasa ni zamani sana huko. Huko zamani sasa yeye Netanyahu alikuwa hata hahusiki huku Uganda. Sisi tunaongelea pale ambapo vita hivi yeye ndo amenini. Kwa hiyo maana yake ndivyo. Sasa tuliona Afrika Kusini bado imeendelea. Afrika Kusini bado imeendelea kumwambia au kuwaambia Wayahudi kuwa wanachokifanya ni makosa. Imeendelea kuwaambia Wayahudi kuwa wanafanya mauaji, jambo ambalo halitakiwi. Na tuliona huyu Myahudi ndo alifaili kesi kule ICJ na mataifa mengine yakaja yakamuunga, lakini sasa na mataifa mengine ya Ulaya yameanza kuja, na Marekani tumemwona mara nyingi akiwa anamlaumu Netanyahu, lakini huku anamlaumu kwenye vyombo vya habari, lakini huku anampa silaha. Sasa mpaka ndo unaposhangaa tena. Umeona? Wote tunaita ni unafiki huo. Yaani unamlaumu mtu, unasema anaua watu, asiue watu, tunamtaka asiue watu, sasa nini? Lakini huku kwenye nini? Huku chini kwa chini unampa fedha, unampa misaada, unampa na silaha ili aende, wanadai kuwa anajilinda. Kwa hiyo ndio mambo namna yalivyo Bwana Niko.
Yeah. Mimi nina wasiwasi kidogo kwamba tunaona kwamba hii vita inazidi kukolea. Kuna baadhi ya watu wanauliza kwamba je, kadri tunavyozidi kwenda hawa manyamela hawawezi kufunguliana nyuklia kweli hapa mambo yakawa sio mambo?
Sasa atakayefungulia nyuklia labda awe ni Israeli. Kwa sababu tambue kuwa wale wazee wa Gaza wao hawana nyuklia. Labda kwa huyu anayewasupport, kwa sababu anayewasupport ni Iran. Iran yule pale ana nyuklia. Na juzi hapa uliona Vladimir Putin alipewa zile ballistic missiles za masafa mafupi kwa ajili ya kuwanyoosha na kuwatandika fimbo na watoto wasiokuwa na adabu huko Ukraine, ili awanyooshe na kuwaonyesha. Sasa Umoja wa Ulaya pamoja na Marekani wakalaumu sana lile jambo. Kwa nini wamelaumu? Kwa sababu kama huyu amepewa hii ballistic missiles, maana yake huyu Urusi, ukumbuke, ndio mtu mwenye teknolojia kubwa ya kutengeneza nyuklia duniani. Na taifa la Urusi ndilo linaloongoza kwa kuwa na nyuklia nyingi duniani. Kwa hiyo it means watabadilishana nini? Watabadilishana uzoefu. Huyu atampa hiyo teknolojia, hizo ballistic missiles awe anazitengeneza mwenyewe, na yule pia naye atampa ujuzi wa nyuklia nani? Iran. Lakini pia uliona wakati askofu mkuu Kim Jong Un anamtembelea Vladimir Putin kule Urusi, uliona pia manyang'au walimaindi vibaya mno. Kwa nini wamemaindi? Kwa sababu wewe huyu askofu mkuu tu mwenyewe anaitetemesha dunia na sasa hivi ameweka sheria kuwa lile taifa la Korea Kaskazini lile usiliite Korea Kaskazini, ita a nuclear state.
Nuclear state.
Yani taifa la nuclear linaloongozwa. Sasa huyu mwenyewe anafanya hivyo tena. Ametoka hapo ameenda kuonana na mtaalamu kule Vladimir Putin. Watakachokitengeneza hawa watu kitakuwa ni kitu gani? Ndio maana unaona wakabaindi wakaanza tena kuongeza vikwazo juu ya taifa la nini? Taifa la Korea. Na ndio tunashuhudia kutokea pale Korea Kaskazini akapandisha satellite angani. Kwa sababu alifanya majaribio ya kuipandisha ilifeli. Baada ya kutoka kule inaaminika kuwa alipewa injini na Mtakatifu Putin ya kupandishia hiyo satellite.
Engine. Teknolojia kali.
Ametoka tu kule Urusi amerudi Korea, satellite hilo limeenda huko likaanza vurugu huko juu.
Chombo kwa hewa.
Chombo kwa hewa na ikaanza vurugu. Piga picha nini Pentagon ya Marekani, ile White House ya Marekani, piga picha Pentagon pale, piga picha kwenye kambi za jeshi za Marekani, kwa picha zile anazo. Na amewaambia albamu yenu ninayo, mkitaka mtakuja mtaipata. Umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo hilo swala la kufungulia nuclear Hilo litakuwa ni swala la Israeli, kwa sababu akizidiwa ni kweli hawezi akaacha, anaweza akafungulia nyuklia, lakini hiyo nyuklia atakuwa anaifungulia wakati Irani naye yuko wapi na Irani anafanya nini?
Yeah. Lakini mwalimu, baada ya South Africa kwenda kupeleka mashtaka yake kuilaumu Israel, na tuliona kwamba Benjamin Netanyahu alisema kwamba atashughulika nao, sio ndio?
Yes. Na hata amesema kuanzia mwezi wa 4 ndege zilizokuwa zinatoka Tel Aviv kwenda Afrika Kusini safari zimesitishwa.
Lakini muda huo huo alikuwa ametoa ahadi ya kuwazibua tena wale wazee wa Lebanon. Tayari ametangaza vita tatu. Huu mziki atauweza kama tu wazee wa Gaza pale wanamtia jasho. Huu ataweza kupigana na South Africa, wazee wa Lebanon,
Na South Africa haendi kupigana nao.
haendi kupigana nao.
Yes, ni vikwazo.
Vikwazo.
Yes, hata Marekani mwenyewe naanza kuiwekea vikwazo Afrika Kusini kwa kitendo cha kuishitaki Israeli kule ICJ. Si unaona manyang'au walivyo. Huku wanasema anaua watu, lakini ametokea mtu ameenda kumshtaki ili aache kuua watu, wanamuwekea tena vikwazo yule anayesema nini. Kwa hiyo unajua tunaishi kwenye ulimwengu wa propaganda.
Hapo kwenye propaganda kwamba Marekani amesema kwamba atamwekea vikwazo South Africa. Lakini pale South Africa kuna wazungu pale. Mpaka leo wapo. Ni wazungu wenzao.
Makaburu wale.
Makaburu wale. Na vipi mwingiliano wao wa kibiashara huo uko vipi, na wakiwekea vikwazo ni kweli watakwama?
Wanani wa Afrika Kusini?
Yeah.
Kukwama utakwama kwa sababu Afrika Kusini inaitegemea pia Marekani, usisahau hilo. Wana nini kubwa sana na Marekani. Lakini tu upande wa umoja Afrika Kusini alikuwa amechagua upande wa BRICS ambako ni hatari kwa upande wake. Ndio maana unaona hapa wanasema watamuwekea nini? Watamuwekea vikwazo kwa sababu ya upande aliyoko, upande aliokaa huyu Afrika Kusini. Ndio maana yake. Kwa hiyo vikwazo wakiweka sio kuwa havitakuwa na athari. No, athari zitakuwepo. Umeona Putin pale wamemwekea vikwazo, lakini ni kwa sababu mwamba alikuwa amejipanga na haya yote alikuwa anayajua tangu utoto wake. Kwa hiyo ndio maana unaona pale ameweza kusurvive. Lakini hasa kwa unajua kama unalitegemea taifa la Marekani, wakikuwekea vikwazo kidogo utahangaika, sio kuwa hautahangaika. Mimi nakushukuru bwana.
Asante sana mwalimu.
Tutaonana tena.
Mzee wa dawa.
Asante sana. Kidogo hii sio dawa, ni chakula tu.
Ni chakula.
Tangawizi, malimao, vitunguu saumu, vitunguu maji, vyote na vibrendi pamoja.
Na kaarufu kakali fulani hivi.
Yes, una blend vyote pamoja alafu unachemsha, basi kiingia huku mwilini basi naenda kuondoa ondoa, sema semaga hii nini si corona tu nini, ndio hiyo sasa.
Asante sana, tulikuwa na mwalimu Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Jina langu naitwa Nico. Kwenye channel yetu pendwa kabisa ya Ukuu wa Mwafrika, usiache kulike, kucomment, kushare na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kila wakati.